Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Nataka nikutee neno la Bwana na ujumbe wa siku ya leo ni kwamba kaa katika njia za Bwana. Kukaa katika njia za Bwana ni kukaa katika uaminifu na njia za utakatifu. Na wakati Yesu anapita, lazima mambo mazuri itatendeka juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Nataka kuhubiri neno la Mungu na ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba kaa katika njia za Bwana. Ambia mwenzako, kaa katika njia ya Bwana. Kaa katika njia ya Bwana. Hiyo ndio ujumbe wangu, ya kwamba tukae katika njia ya Bwana, kwa sababu hata wewe unajua kuna njia mingi. Hata wakati uliamka, ulipokuwa unakuja kanisani, kuna ile njia ulifuata ndio ikuleta kanisani, na hiyo njia unaijua na umeizoea, ukilaifuata unajua unakuja Jesus Winner. Kwa hivyo hiyo njia ndio nataka sasa nikulete katika hali ya kiroho, kukuambia kwamba kuna njia ambaye Mungu hupitia. Nikwambia leo, njia ni mingi, lakini kuna ile njia Mungu hupitia. Na wakati mwingine usipokaa katika njia ya Mungu, unaweza ishi na mashida mingi sana. Unaweza ishi bila kubarikiwa. Lakini unapotambua njia ya Bwana, mahali Mungu anapitia, maisha yako lazima itabarikiwa. Aidha utakaa mahali pale miaka mingi ukikaa ukingojea Mungu, na umekaa katika njia ya Mungu, haujatoka katika njia ya Mungu, lazima siku itafika mahali umekaa, unajua vyema umekaa katika njia ya Mungu, hapo lazima Mungu atakutendea. Na mimi kitu moja nataka nikuambie, mahali ulipo usitoke, hata kama umechelewa, hata kama baraka zimekawia, hata kama mzee amekosekana, hata kama kazi imekosekana, kaa pale, Jehova anakuja, na akikuja lazima miujiza yako itapatikana. Nataka nikutie nguvu leo, huu mwaka ni mwaka wako, ni mwaka Mungu alisema atatembea Jesus Winner, ni mwaka Mungu alisema atabariki watoto wake, ni mwaka alisema miujiza itafanyika, ni mwaka Mungu alisema watu watapokea magari. Oh, haleluya! Hata kama amechelewa, mwaka huu atapita na maisha yako itabadilika. Hae! Hata kama watu watakwambia no, umekaa sana, waambie no, he is coming. Unanipata? Huu si mwaka wa kurandaranda. Hii ni njia ya Jehova. Nataka nikuambie mwaka huu, Mungu alisema ni mwaka wa baraka, na akipita mwaka huu, hata kama kuna maadui wamefunga njia yako, wamekuambia hutaendelea, Mungu ataondoa ndio wewe upate kile Mungu anataka kufanyie. I am telling you today ya kwamba hakuna majini, hakuna waganga, hakuna watu watakuweza. Mtu asikuambia haiwezekani, mwambie inawezekana. Sitoki hapa, nitakaa hapa mpaka nione Jehova. Mwambie sitoki katika barabara. Jehova ameongea, mwaka huu ni wetu, lazima tubarikiwe. Hai, nani hawezi barikiwa? Eh? Kama ulikuwa umeandikiwa kibao ya kwamba huwezi barikiwa, badilisha hiyo kibao. Eh? Mwambie inawezekana. Sema haleluya. Usizoee Pastor Mwai mwaka huu. Nataka uzoee Jehova, ujue kuna Mungu anatenda. Hai! Nataka mwaka huu kile hauna anza kutabiria. Kama hauna kazi anza kujitabiria. Kama hauna chochote, anza kuona mambo yakitendeka. Kama hauna mtoto, anza kuona ukinyonyesha by faith. Hai, imani ndio itafanya kazi mwaka huu na kukaa katika njia ya Bwana mahali Mungu anapitiaga. Nataka usomee soma kitabu cha John chapter 5 verse kuanzia verse 1, alafu utasoma zingine baadaye. Yohana. Yohana ni Kiswahili, John ni Kiingereza. Soma.
Kitabu cha Yohane mlango wa 5 mstari wa kwanza.
Soma.
Baada ya hayo
Sikia, baada Ukisikia baada ya hayo kuna mambo imefanyika huko mbeleni, lakini sasa kuna ingine inaku. Baada ya hayo umepitia, baada ya hiyo mashida umepitia, baada ya hiyo miaka umeteseka, kuna kitu inateteka baada. Nataka hiyo. Soma.
Kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi.
Ilikuwa sikukuu ya Wayahudi, na najua hii mwaka is the year for celebration. Ni mwaka wa baraka wetu. Mwaka huu nataka niseme ni mwaka wako wa kusherekea. Hai, soma.
Kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu.
Nataka nikwambie kile hauna itakuja.
Ndio.
Kama ulinyang'anywa afya itarudi. Na ukitoka hapa hata kwenyu mtabarikiwa.
Itarudi. Ndio.
Nataka nikuambie ukiwa na Yesu hata kwenyu maisha itabadilika.
Ndio.
Mahali Yesu alipitia mambo yote ilikuwa sawa sawa. Kama kwenyu hakuna lami, lami itawekwa kwa sababu uko na yule Yesu anatenda.
Yes.
Kama kwenyu hakuna manyumba ya ghorofa, na kule utaenda itakuwa ni ya ghorofa.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Sema haleluya.
Yes.
Lazima una double anointing.
Yes.
The answer is coming.
Ndio.
Na answer inasema wewe unaenda kubarikiwa.
Amen.
Ndio.
Kaa katika njia.
Ya Bwana.
Soma.
Ambacho kilikuwa na baraza tano zenye matao. Umo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa.
Kulikuwa na wagonjwa wengi, wengine wako na ugonjwa ya kukosa kazi, wengine hawajaolewa, wengine ndoa zimeharibika, walikuwa wanakaa pale kwenye kisima. Haleluya. Siku moja unasikia huyo amebarikiwa, wewe umebaki hapo, mwingine amepata gari, wewe haujapata, mwingine ameolewa, wewe hujaolewa. Lakini nataka kusema umekaa katika njia ya Jehova.
Yes.
Ndio. Yeah.
Umekaa hapo haujatoka. Miaka yote umekaa pale. Hujatoka. Ngojea usikie vile itafanyika. Kwa sababu katika njia kuna baraka. Katika njia ya Jehova lazima mambo itatendeka. Usikae kwenye kuisha, kaa kwenye baraka. Wakati Lutu aliona Sodoma itaisha, aliona sitakufia Sodoma, akasema hapana, wacha nitoke nje ya mlango.
Ndio.
Katoka nje ya mlango pale kwenye barabara, kumbe ndio malaika wanapitaga.
Yes.
Malaika wakakutana yeye, maisha ya Lutu ikaokolewa.
No.
Nataka nikwambie hata wewe umekuja kwenye mlango, hautakufa.
Yes. Yes.
Yes.
Haukufi.
Sikufi.
Haukufi. Hey, Sodoma haukufi huko. Lazima utoke nje ya mlango.
Ndio.
Hapo nje ya mlango ni barabara ya Jehova.
Yes.
Amen.
Hapo ndio malaika wanapitiaga.
Ndio.
Hapo ndio miujiza inapitaga.
Ndio.
Yes.
Wale wamekuja leo hapa Jesus Winner, your life is not the same again. Maisha yako inaenda kubadilika.
Yes.
Maisha yako inaenda kuinuliwa.
Ndio.
Leo nataka kusema miaka ingine yote malaika wametumwa wakakataa kukugusa, lakini leo, leo,
What? God.
Leo.
leo, leo, leo
Oh.
anajilete mwenyewe,
Ndio.
Yes.
anajilete mwenyewe.
Mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kwenye kisima kukawa na wagonjwa wengi, alafu
Mlikuweko na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza.
vipofu, viwete na waliopooza.
Walikuwa wakingojea maji yatibuliwe.
Malaika walikuwa wanaruka ndani ya maji. Mungu anatumaga malaika moja, anakuja anashika huyu, anapokea baraka yake, anaguza huyu mgonjwa, anamuingiza kwenye maji. Lakini nataka kusema hatuingii kwa maji leo. Yesu anaenda kutuguza, maisha yetu itapona, tunaenda kubarikiwa.
Ndio. Yes. Yes.
Yeah.
Oh.
Yes. Unajua saa ingine malaika wanaweza kuwa na kipendeleo, si ndio? Wanaweza kuja waanze kushukusha akuone wewe hufai, lakini Yesu yeye ni yule mwenyewe.
Ndio.
Yeye haangalii sura, haangalii ukabila, haangalii kule umetoka, haangalii kwenyu.
Ndio. Yes.
Akikuja amekuja.
Kuja.
Yes.
Ambia mwenzako acha kunidharau.
Wacha kunidharau.
Wacha kujidharau.
Mwambie hata kama hajasoma.
Hata kama
Hata kama hujasoma.
Mwambie hata 8 hakuingia.
hajasoma, hata eti hakuingia.
Hakuingia 8. Lakini saa hii ni landlord.
Yes.
Ni
Yes.
Ndio.
landlord na
Yes.
Landlord.
ako na gari yake.
Ndio.
Ndio.
Mwambie hata wewe kile alikula na wewe utakula.
Yes. Amen.
Kile alikula na wewe utapokea.
Yes.
Kile aliguswa naye hata wewe utaguswa.
Ndio.
Ndio. I hear you, sir.
Wacha kukaa hapo tuseme mwaka huu nataka gari yako.
Uh-uh.
Wacha kupatia left. Sema hata wewe unaweza kanyaga gari.
Ndio. Yes.
Uzee haijafika.
Hey, ambia mwenzako ninaweza.
Unaweza.
Naweza.
Pokea.
Mtu asikutishe. We are untouchable. We are negotiable.
Ndio.
Tuko na yule ako na uwezo.
Ndio.
Anaitwa Yesu.
Yes.
Yesu akakifika pale, akakuta watu wamejaa kwenye kisima. Viwete wako pale, viziwi wako pale, na malaika alikuwa anatembea kila siku. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaishi pale 38 years akigojea. Sema kaa kwenye barabara.
Kaa kwenye barabara.
Huyu mtu alikaa 38 anagojea malaika akuja amweke ndani.
Yes.
Ana wengine wanakuja wanaingia wanapona, lakini yeye alijua yeye, hata kama sijapona, hata kama sijabarikiwa, hata kama sijaamuka, mahali niko, mahali nimekaa, hapo ndio njia ya Jehova.
Ndio. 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 Yes.
Hata kama nimechelewa,
Yes.
Yeah.
hata kama umefikisha 40 years, God can change your life.
Yes. Yes.
Hata kama uko na 50 years, God can change your life.
Yes.
Kwa sababu Yesu haangalii miaka.
Yes.
Ndio.
Yesu anaangalia sura ile ambayo imeokoka.
Yes. Ndio.
Sema amen.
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 Yesu amekuja kwenye kisima ya Jesus Winner leo. Na amekuta wengine walipona wanashuhudia. Lakini kuna watu wamekaa kwenye viti.
Ndio.
Hakuna mtu wa kuweka ndani ya maji. Nataka nikuambie usijali. Usione kama umechelewa.
Ndio.
Usione ni kama haujulikani.
Yes, Lord.
Usione kwamba haujasoma.
Ndio.
Usione kama hauna certificate.
Ndio.
Usione kama hauna chochote.
Ndio.
Nataka nikuambie leo.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii mwaka nataka kuongea juu ya Yesu. Huyu Yesu ni mtamu sana.
Ndio.
Nataka kuongea juu yake kwa sababu mwaka huu hatutaki atumane, tunataka ajilete mwenyewe.
Ndio.
Ndio.
Akijileta kwenyu, ile milango yote shetani alifunga, ile milango iliwekwa kufuri,
Ndio.
Anafungua.
ikasemekana hakuna kitu inawezekana, hamwezi mkabarikiwa, hamwezi mkaolewa, hamwezi mkaendesha magari, hamwezi mkaenda ng'ambo, hamwezi mkapata kazi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Naye Jehova yeye ndiye funguo la funguo zote.
Ndio. Yes.
Master key iko na Jehova.
Yes.
Akichukua hiyo funguo, atafungua hiyo milango na wewe utapokea baraka yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, hata Kisumu ataenda, hata Western ataenda, hata Rift Valley ataenda,
Hai. Ndio. Ndio.
Ndio.
Yes.
hata Murang'a ataenda, hata Gaturi ataingia,
Ndio.
Yes.
Ndio.
hata Ukambani ataingia.
Ndio.
Hakuna mahali ataenda.
Yes.
Akiingia huko
Yes.
Ndio.
maisha itabadilika.
Yes.
Yes.
I hear you.
Akisema amesema.
Ndio.
Wewe uko njiani. Njiani ya nani? Usitoke hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama mambo ni mabaya usitoke
Hapo.
Ukisoma hiyo usisome, utaenda kusomea nyumbani. Kitabu cha Luka 7 mstari wa 11. Andika. Inasema kukawa na mama moja alikuwa mama mjane na alikuwa na mtoto wake wa pekee, na huyu mama akawa mtoto amekufa, na kukafika wakati wa maombolezo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya watu wako na maono ya mbinguni, watu wako na maono ya kwenda mbali, watu wako na maono ya kuinuliwa, watu wako na maono ya kwenda mahali wengine hawezi wakafika.
Ndio.
Nataka tuwe na maono si ya kawaida.
Yes.
Mahali inaonekana hatuwezi, tunaingia by faith.
Yes.
Hai, tunakuwa na maono.
Ndio.
Yule mama akajua hapa kwenye mlango kuna njia ya kwenda, kuna njia mahali malaika wanapitaga, kuna mahali Yesu anapitaga, kuna mahali tunaweza toka tukakutana miujiza yetu. Akaambia wale walikuwa wanaomboleza, chukueni maiti tutoke nje ya mlango.
Baadaye kidogo Yesu alikwenda katika mji mmoja uitwao Naini, na wafuasi wake
Sikia, mji mmoja uitae na huko alikuwa anajua atakutana na watu wamemngojea.
Naini. Yes.
Hata wakati mmoja Biblia inasema ya kwamba watu wakachukua wale wagonjwa walikuwa wagonjwa wakaweka kwa barabara, na Yesu akipita pale, maandiko inasema.
Walipokuwa tu Yesu anapita katikati yao, wote walikuwa wanapokea uponyaji. Biblia inasema hata Paulo wakati mmoja akipita, Biblia inasema kivuli chake kikaguza wagonjwa wakaanza kupona. Katika njia ya Bwana kuna miujiza yako.
Hey!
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 Siku moja Petro wakienda hekaluni, ilikuwa saa 9, wakienda hekaluni kuna mtu mmoja alikuwa kiwete, alikaa kwenye njia ya Jehova. Alipokuwa kwenye njia ya Jehova, Petro akamkuta pale, anaingia kwenye hekalo. Kabla aingie kwenye hekalo, yule kiwete akamwambia, nisaidie. Petro akamwambia, katika jina la Yesu wa Nazareti, amka na utembee. Leo uko katika njia, Jehova anakuinua.
Yes. Ndio.
Kwenye njia, naongea kwenye njia.
Yes.
Ambia mwenzako, mwaka huu mimi sitaki usharati. Mwaka huu sitaki mambo ya kidogodogo. Mwaka huu sitaki mipango ya kando. Mwaka huu ni kukaa kwenye njia ya Jehova.
Ndio.
Simwambie. Mwambie mzuri, usimuogope. Mwambie mwaka huu kaa kwenye njia ya Jehova. Wachana na waganga. Mwambie wachana na wachawi. Kaa kwenye barabara ya Jehova. Oh, kwenye barabara kuna malaika wanapitia hapo.
Ndio. Hey.
Kuna nguvu zinapitia hapo.
Ndio.
Kwenye njia ya Jehova, hata kama tumechelewa, Jehova anakuja.
Yes. Yes. Anakuja.
Endeni mkangojee Yerusalemu. Na siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akashuka, nguvu zikashuka mpale, watu wakaanza kuongea na lugha, maisha yao ikabadilika.
Ndio.
Hata leo maisha yako inaenda kubadilika
Yes. Amen.
kwenye njia ya Mungu. Tunasoma soma.
Biblia inasema basi alipokuwa anakaribia lango la mji, walitokea watu wanabeba maiti ya mwanamume mmoja.
Kabisa Yesu aingia na ingia, naye wale watu wakawa na maono kwa sababu walisikia Yesu anapita. Nataka nikuambie siku ya leo, wakati yule mama alisikia Yesu anapita laini katika mlango wa laini, wakatoa ile maiti wakaishika, wakaenda kusimama kwa barabara. Na Yesu ni nani? Alipotokea kwenye barabara yake, haleluya!
Hallelujah.
Here la